Eko guys, karibu tena katika chaneli yako ya Bongo Information Technology. Iko hivi, leo ni siku ambayo nitakufundisha wewe. Yawezekana unajiuliza ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza logo ya biashara yako na ukapendezesha biashara yako, ama ukatengeneza logo ya jina lako basi ukawa uko standard. Iko hivi, leo nitakufundisha ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza logo ya biashara yako. Ingia Play Store, kuna application special sana ambayo ipo itakayokusaidia wewe kutengeneza logo ambayo unaitaka yoyote ile. Ingia Play Store, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kusudi uweze kupata video kama hizi hapa kwa wakati. Play Store ukishaingia, nenda katika search bar. Ukishafika kwenye search bar, nenda ukasearch application inaitwa Google. Andika Google Gemini. Google Gemini. Hii ni application ambayo ipo kwenye simu zote, asilimia ni zile simu za Android. Inaitwa Google Gemini. Ni application nzuri sana ambayo ipo kama ChatGPT ambayo unaweza ukaiuliza chochote kile na ikakujibu, si ndio? Hivyo basi bila kupoteza muda tuifungue Gemini ama Google Gemini. Hii application hii hapa inaitwa Google Gemini. Hii hapa. Wewe i-download, ukisha download ingia ndani ya hiyo application. Okay, ukishafungua Gemini utaikuta hivi. Ni Gemini ni Google, ni application ambayo ni mpya bado na ni nzuri sana, iko kama AI. Hii ndio itakusaidia wewe kutengeneza logo ya kitu chochote kile. Kivipi? Angalia video hii mpaka mwisho uweze kunielewa. Tunaanza hivi. Ukishafungua hii application basi itakuomba wewe uweze kuidhinisha pamoja na email, location, kila kitu iweze kujua uko sehemu gani, ili kusudi atakuwa unajaribu kuiulizia mada ya maswali iwe inakusaidia pia. Lakini baada ya kuiconnect na Google, hapo unaweza ukauliza chochote kile kitu na ukapata majibu pamoja na kutunza rekodi zako ambazo zitahifadhiwa huko hivi. Tuanze. Ukiangalia hapa katika features za kwenye Google ni kwamba yenyewe inaweza kukupa study tips, inakupa inspire, and then inakupa save time, and then inakupa nitakufanya, si ndio? Okay, tufanye hivi. Ingia hapa kwenye kusearch. Tunaanza. Tunatakiwa tutengeneze logo yoyote ile. Mfano naiambia hello kwa Kiswahili, naomba picha au logo ya kama hivyo. Unaiomba kwamba ikutengenezee logo ama picha ya chaneli yako ambayo inaitwa nini, Bongo Information Technology, iwe na background ya kijivu. Tunaiambia hivyo. Sasa tunaituma. Tukishaituma tunasubiria. Inatumia muda kidogo, lakini sio muda mrefu sana. Kama unavyoona inazalisha picha hapa, just a setting. Tunaangalia picha ambayo imetumiwa. Mfano unaangalia hapa chini kuna picha ambayo imeandikwa hii hapa, naicheki imetumwa hapa ni kwamba Bongo Information Technology, lakini naweza nikaiambia sitaki hiyo, nataka yenye maneno ya 3D na pia yawe na rangi nzuri. Naiambia mimi ninachokitaka. Hii ya kwanza sijaipenda. Kama wewe utaipenda unachukua, lakini mimi sijapenda, nasubiria. Mfano hii hapa ni Bongo Information Technology. Hii ni kitu kizuri sana ya Bongo Information Technology.
Sasa ngoja nikwambie, chukua herufi moja. Nimeiambia hivi ichukue herufi moja ya mwanzo na nyingine ya mwisho, si ndio? Ya nyingine ya mwishoni, alafu ziunganishe ziwe katika herufi moja, yani ile logo ambayo nakuta ni T C inakuwa ni moja. Kwa hiyo tuangalie, tushatuma hivyo. Ikumbuke hapa natumia AI. Hii hapa Gemini ni nzuri sana. Ingia Play Store, ingia Play Store, download hii hapo, inaitwa Google Gemini. Ingia utaipata, ni nzuri sana. Okay, tunaenda kwenye nembo ya 3D BY imekuja hivi. Sasa kwa nini, ngoja pia, kwa nini isiwe BT BT na iwe imeunganishwa? Okay, kwa nini isiwe BT na iwe imeunganishwa? Haya, okay, sorry. Tufanye hivi, tamkosoa. Kwa nini isiwe BT BT na iwe imeunganishwa? Okay, pale nilikuwa nimekosea, that's why nikabidi nimkatishe. Unaweza ukaikatisha pia kwa kuandika, kwa kumgusisha hapa, kumtoa kwenye nini. Okay, hapa imeandikwa kani Bluetooth. Namaanisha imenichanganya kama yenyewe mimi nazungumzia BTC ama Bluetooth, namaanisha BT kwa sababu BT ishatumika, of course najua. Okay, iwe ni